Swali lingine linatoka kwa mmoja ya mfuatiliaji wangu, na huyu sitamtaja jina. Anasema kwamba Dr. Samahani, mama anayenyonyesha anatakiwa kushiriki tendo la ndoa mara ngapi kwa wiki?
Bila shaka aliyeuliza hili swali ni mwanaume.
Leo nitakuwa najibu maswali ya baadhi ya wafuatiliaji wangu wa hapa YouTube, na wewe kama utakuwa na swali basi unaweza ukaniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wowote ule. Sasa tukianza na huyu mfuatiliaji wangu wa kwanza, yeye anasema kwamba nina swali, kichanga kuuma miguu ni dalili kuwa mjamzito? Ni moja ya swali ambayo ameniuliza kwamba kichanga wake anapokuwa anaumwa miguu inaweza kuwa dalili mojawapo ya ujauzito kwake yeye huyu mama. Sijui na sijajua kwamba mama anajuaje kwamba kichanga wake anakuwa anauma miguu. Labda kuna dalili ambazo huwa anakuwa anaziona, lakini mimi napata shida kidogo kwamba unajuaje kwamba mwanao anapata maumivu ya miguu na ina mahusiano gani na kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo unaona kama hakuna uhusiano na haionyeshi kwamba wewe ni mjamzito. Mtoto mchanga au kichanga wako hawezi akafanya kitu chochote ambacho kitaonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Labda kama kuna imani fulani ambayo iko huko mitaani ambayo mmekuwa mkiambizana kwamba kichanga kifanya hivi basi inawezekana wewe ukawa ni mjamzito. Kwa ushauri wangu mimi kwa mama ambaye ananyonyesha, uwe umejifungua kwa upasuaji, umejifungua kawaida, ni vema kuhakikisha kwamba unatumia uzazi wa mpango. Kuna njia nyingi sana za uzazi wa mpango ambazo nimeweza kuzungumzia kwenye video yangu hapa YouTube, na unaweza ukasikiza video baada ya kubonyeza suggestion hapo juu, lakini utaisikiliza mara baada ya kumaliza kusikiliza video hii. Ziko njia nyingi sana za uzazi wa mpango ikiwemo kondom, kuna vitanzi ambavyo vina homoni, kuna vitanzi ambavyo havina homoni kama zile kopati, lakini vile vile kuna sindano, kuna vidonge, na kuna vidonge ambavyo mama ambaye ananyonyesha anaweza katumia, na kuna vidonge ambavyo mama ambaye anakuwa ananyonyesha haruhusiwi kabisa kuweza kutumia. Endapo akitumia basi maziwa yanaweza kupungua na mwisho wa siku akapata changamoto ya kuwa na maziwa. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali ili kuweza kushauriwa wewe na mume wako au mpenzi wako, mkashauriwa kuhusiana na ishu ya uzazi wa mpango ili kuweza kuepuka mimba ambazo hukuzitarajia, na mwisho wa siku wengi huwa wanaishia kuweza kutoa mimba hizo, kitu ambacho si kizuri sana kwa mtu ambaye umekuwa na imani. Hilo ni mojawapo ya majibu ambayo naweza kujibu. Kwa hiyo kwa mwenzangu hapa ambaye anaitwa Stefano, naweza kusema kwamba ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango, na mtoto mchanga hawezi kuashiria kwamba mama kawa mjamzito ambaye ananyonyesha. Swali lingine linatoka kwa mmoja ya mfuatiliaji wangu, na huyu sitamtaja jina. Anasema kwamba Dr. Samahani, mama anayenyonyesha anatakiwa kushiriki tendo la ndoa mara ngapi kwa wiki?
Bila shaka aliyeuliza hili swali ni mwanaume.
Ukweli ni kwamba madaktari tulio wengi huwa tunatoa dozi za dawa, dozi ya vyakula, lakini kuna dozi za aina nyingi sana, inawezekana ni dawa lishe. Huwa tunaandika dozi kwamba unywe mara ngapi au utumie mara ngapi kwa wiki au utumie mara ngapi kwa mwezi. Lakini kwa dozi ya tendo la ndoa kwa mama ambaye amekwisha kujifungua na ananyonyesha, ukweli ni kwamba akina mama walio wengi, japokuwa akina mama si wote, lakini walio wengi au wengi wao, haijalishi umejifungua kwa upasuaji au amejifungua kwa njia ya kawaida, wengi wao huwaga wanapoteza ile hamu ya tendo la ndoa au ile hamu ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo mama anapokuwa ananyonyesha kuna zile changamoto, kwa mfano usiku anakosa usingizi, lakini kuna ile ongezeko la baadhi ya homoni ambazo zinaweza kupelekea mama huyu kuto kupendelea kuweza kufanya tendo la ndoa kama mwanzo alivyokuwa, labda si mjamzito au hajabeba mimba. Kwa hiyo baba au mume au kama we ni kaka, ni vema kuweza kumwangalia mkeo au mpenzi wako kwa jicho la upeo mkubwa zaidi pale anapokuwa ananyonyesha na anakosa ile hamu ya tendo la ndoa. Inawezekana alijifungua kwa upasuaji, amejifungua kawaida, amechanika, alishonwa njia yake au via vya uzazi, na mwisho wa siku imeleta changamoto. Lakini wapo wengine ambao wanaweza akajifungua akapata zile changamoto za sonona mara baada ya kuweza kujifungua. Hiyo yote huwa inahitaji msaada, inahitaji support kubwa ya mwanaume. Kuna baadhi ya wanaume huwa wanafanya mistake kubwa sana au kosa kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatoka nje ya ndoa, na wanatoka mpaka wakati mwingine wake zao wanajua kabisa kwamba mume wake ametoka nje ya ndoa. Ni unyanyasaji wa kisaikolojia kwa mkeo unapokuwa unatoka nje ya ndoa eti kwa sababu hana hamu ya tendo la ndoa na ananyonyesha, na mimba ilikuwa ni ya kwako na amejifungua mtoto ambaye ni wa kwako. Kwa hiyo ni vema kuwa na uelewa wa hali ya juu sana, haswa kwenye ishu ya tendo la ndoa na hamu ya tendo la ndoa. Wale linaweza likapungua kutokana tu na mabadiliko ya kawaida kabisa mara baada ya kuweza kujifungua. Lakini habari njema ni kwamba mama anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa anapokuwa amemaliza kuweza kunyonyesha na mkaendelea na tendo la ndoa vizuri. Anaweza kawa na hamu lakini ikawa imepungua tofauti na mwanzo alipokuwa labda hajajifungua au hajabeba ujauzito.
Kwa wewe kama baba au kaka ni vyema kuangalia na kuweza kumpa msaada mkubwa. Margaret anasema yeye kwamba mimi natokwa na maji maji ukeni, lakini sihisi uchungu kabisa. Halafu tarehe yangu ya matazamio ni tarehe 24 mwezi huu. Labda anamaanisha kwamba ni tarehe 24 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo wewe kama mama mjamzito, kama kweli kuna kutokwa ute ambao yeye amesema ni maji maji ukeni, sasa unaweza kuwa unatoka ute au maji maji. Endapo kama unatoka maji mepesi na umeweza kutofautisha kwamba huo si mkojo, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali, kwa sababu chupa inaweza kawa imepasuka. Wakati mwingine chupa inaweza ikapasuka kabla ya uchungu, ambayo kitaalamu huwa tunaita premature rupture of membrane, ambayo huwa inatokea kabla uchungu haujaweza kuanza. Ikitokea endapo uchungu umechanganya au una uchungu, haina shida. Tatizo linaanzia pale ambapo ikipasuka kabla uchungu haujaweza kutokea, na inaweza ikapasuka mimba kabla haijakomaa, labda iko chini ya wiki 28, au inaweza ikapasuka mimba ikiwa imekomaa lakini kabla ya uchungu. Sasa ukihitaji kujifunza zaidi kuhusiana na masuala madhara au mambo gani ambayo inapelekea chupa kuweza kupasuka kabla ya wakati, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na changamoto hiyo ya kupasuka kwa chupa kabla ya uchungu kuweza kuanza. Utasikiza video hiyo mara baada ya kuweza kusikiliza video hii. Kwa hiyo maji kutoka ukeni ni dalili ya hatari kwa mama mjamzito. Haijalishi uko mimba yako haijakomaa au mimba imekomaa, kikubwa tu uangalie kwamba uchungu haujaanza. Na hata kama uchungu umeweza kuanza, chupa imepasuka, maji yanatoka, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali, kwa sababu si ishara nzuri, haswa kama imepasuka kabla ya uchungu, kwa sababu inaweza kuwa na changamoto ya kwamba maambukizi ya bakteria yanaweza kaingia kwa mtoto aliyoko kwenye mji wa uzazi, na wewe mwenyewe ukaambukizwa na bakteria ambao watatoka kwenye uke wako, kitu ambacho si kizuri, kinaweza kuwa na madhara makubwa kwako wewe, lakini vile vile kwa mtoto aliyoko tumboni. Mwingine huyu naye pia sitamtaja jina, yeye anauliza kwamba dokta, mimi na swali, ukifanya tendo la ndoa asubuhi ukaja ukafanya tena mchana, unaweza kupata mimba kwa muda gani, asubuhi au ule mchana? Akina mama au akina dada ambao wanauliza maswali haya, mara nyingi huwa ukiangalia vizuri inawezekana amekutana na wanaume wawili tofauti, labda asubuhi alikutana na mwanaume mwingine, lakini vile vile mchana alikutana na mwanaume mwingine. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba ni ngumu sana kuweza kujua kwamba mimba ilipatikana saa ngapi, haswa kama umeshiriki tendo la ndoa na wanaume wawili au mapenzi au ngono na wanaume wawili tofauti ndani ya muda mchache, kwa sababu unajua kwamba mbegu za mwanaume huwa zinakaa siku 3 kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo endapo utakutana na mwanaume leo ukakaa labda siku moja ukaja kukutana na mwanaume mwingine, maana yake bado ni ndani ya siku 3. Kwa hiyo mbegu za yule wa kwanza zinawezekana ziko bado hai, alafu bado umeshiriki na mwingine ambaye akiingiza mbegu zake tena bado kuna zile mbegu nyingine ambazo ziko ndani. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujua kwamba mimba ni ya nani. Labda usubiri ujifungue mtoto, upime DNA ndio utajua kwamba ni mtoto wa nani. Lakini kwa swali hili ni kwamba huwezi kujua kwamba mimba imeingia muda gani, asubuhi, iwe mchana, au hata kama umetofautisha siku 2 3, bado kunakuwa hauna majibu kamili kwamba mimba iliingia lini, kwa sababu hatuwezi jua kwamba yai lilitoka saa ngapi na mbegu na yai vilikutana saa ngapi. Kwa hiyo kwa swali hili kunakuwa hamna jibu kabisa. Iwe habari njema kwamba kama alikutana na mtu mmoja, lakini kama angekutana na mtu mmoja asingeuliza swali kama hili. Maana yake ninaamini kwamba kwa imani yangu kwamba inawezekana alikutana na wanaume wawili ambao ni tofauti, ndio maana anauliza swali hili. Endapo nawe umekuwa na maswali kuhusiana na ujauzito, mtoto mchanga, unaweza ukauliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Sasa Margaret yeye aliuliza swali kuhusiana na kwamba anatokwa majimaji lakini hahisi dalili zozote zile za uchungu. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, uchungu wa mwanzoni unakuwaje na dalili zake zinakuwaje? Na ukiziona hizo dalili ni vyema kuhakikisha kwamba basi unajiandaa, unaandaa vitu vyako, unaandaa usafiri, unamwandaa mume wako na unaandaa fedha zako kwa ajili ya kwenda hospitali, na unaweza ukazungumza kabisa na daktari wako ambaye umekuwa na mpango naye kwamba utajifungua kwenye hospitali yake au sehemu ambako anafanya kazi. Sasa kama unajiuliza swali hilo kwamba dalili zipi za uchungu wa mwanzoni kabisa ambao ni uchungu ambao ni halisia, basi unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo kuhusiana dalili za uchungu ambao ni halisia, ila zile za mwanzoni ili uweze kujipanga. Na kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.